Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii kuwataka radhi, maana nilikuwa na taarifa kwamba mlikusudia ufunguzi ufanyike saa 3, lakini nyie ni mashuhuda kwamba kulikuwa na shughuli zingine bungeni ambazo nazo zilikuwa na muhimu. Kwa hiyo naomba mniwie radhi katika kuwachelewesha, maana najua unakuwa na work plan, unakwenda kwa muda, na hicho ndicho amekusudia. Radhi, naamini radhi imepokelewa kwa ungwana. Naomba mniruhusu sasa niseme haya ambayo nilikuwa nimeandaa fomu. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, mwakilishi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa maana CAG, ndugu yangu ambaye tumekuwa pamoja kwenye profession hii tunayoipenda, kaimu mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali, wakurugenzi wa idara na vitengo kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakaguzi wa ndani wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, ambao kuwapongeza nyote kwa kuitikia wito wa kufika kwenye kikao hiki ambacho mtapata fursa ya kutafakari, kujadili na kushauriana na viongozi wenu wa ngazi ya taifa, yani Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Fedha na Mipango na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa lengo la kuboresha utendaji wenu. Washiriki, napenda mtambue kuwa ninyi ndiyo jicho la kwanza la serikali katika kuhakikisha kuwa malengo ya serikali katika mikoa na mamlaka za serikali za mitaa yanafikiwa na kuna kuwepo na usimamizi madhubuti wa fedha na uwajibikaji wenu katika usimamizi wa fedha na utendaji kwa ujumla wake. Aidha, serikali kwa nyakati tofauti imeendelea na jitihada mahususi za kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hii ya ukaguzi wa ndani. Changamoto zilizopo kwa uchache ni kama ifuatavyo. Mosi, kumekuwa na uhaba wa wakaguzi wa ndani katika mamlaka za serikali za mitaa. Ili kutatua changamoto hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI imewasilisha maombi ya kupata kibali cha ajira ya wakaguzi wa ndani wapatao 100. Naomba niwahakikishie kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kufuatilia ili tuweze kupata kibali cha kuajiri hao watumishi 100 kwa kuanzia. Namba mbili, changamoto ya kibajeti na kutokidhi utendaji kazi wa kila siku. Serikali imeongeza bajeti za vitengo vya ukaguzi katika mamlaka za serikali za mitaa kutoka shilingi bilioni 5.6 kwa mwaka wa fedha 2018/19 hadi kufikia shilingi bilioni 6.4 kwa mwaka wa fedha 2019/20, sawa na ongezeko la asilimia 14.3. Hiyo yote inadhihirisha jinsi ambavyo tunatambua umuhimu wa kitengo hiki. Washiriki, ili kuleta tija na matokeo tarajiwa, vitengo hivi katika ngazi ya mikoa, kwa maana ya kitengo cha serikali za mitaa katika ofisi ya mkuu wa mkoa na mamlaka za serikali za mitaa na ofisi ya Rais TAMISEMI, serikali itaendelea kuongeza bajeti ya rasilimali fedha ili muweze kujitegemea katika kutimiza majukumu yenu badala ya kutegemea fedha kwa wakaguliwa. Maana nyie ni mashuhuda na baadhi yake najua jinsi vinavyowabana pale ambapo, na hasa ukikutana na mkurugenzi ambaye hajui, hathamini umuhimu wenu nyie. Lakini kwa mkurugenzi awaye yeyote, kwa mtendaji yeyote yule, sehemu fulani kuna uchafu, hawezi kuweka kama ni second class, natakiwa muwe first class. Washiriki, nimepata taarifa, nimejionea mwenyewe pamoja na mafanikio makubwa tulionayo kwa mchango wa wakaguzi wa ndani, utekelezaji wa mapendekezo mnayoyatoa. Naamini kupitia kikao hiki mtajadiliana na kutokana na mapendekezo ambayo yataainisha kila ngazi ni Tekeleze wajibu wake. Nashauri ni vyema mapendekezo yenu yaoneshe na muda mahususi wa kutatua changamoto hizo. Maana mkikaa hapa kwenye kikao mkajadiliana bila kutoka na maazimio ambayo kutakuwa na time frame ya utekelezaji, itakuwa ni business as usual. Na naamini nia njema ambayo umeanzisha kukutana hapa, tunatarajia kwamba kutakuwa na matokeo chanya ili tuondoke katika hatua ya utendaji wa business as usual tuende katika mambo ambayo yanapimika kwa urahisi. Washiriki, pamoja na jitihada kubwa ambazo serikali inafanya kuihuisha sekta ya ukaguzi wa ndani, nachukua fursa hii kuagiza mtekeleze mambo yafuatayo kwenye maeneo yenu. Mosi, uimarishaji wa makusanyo ya ndani. Nahitaji kuona kuwa madeni mbalimbali yaliyohakikiwa ya nyuma yanalipwa yote na mnipatie majibu ndani ya miezi 3. Wakaguzi wa ndani ndio makini, miezi 3 inatosha. Lakini pili, kuhakikisha mianya yote ya ubadhirifu inabainishwa na kudhibitiwa kwenye mifumo ya kukusanyia mapato na usimamizi wa fedha katika idara ya TEHAMA. Ofisi ya Rais TAMISEMI, tunahitaji mpango kazi na hatua mnazoweza kuzichukua kwa kuongeza udhibiti katika mfumo ngazi zote. Tatu, kuhakikisha hoja zote za CAG zinapatiwa majibu, kuhakikiwa na kufungwa. Naziagiza halmashauri zote nchini zisimamie zoezi hili kikamilifu. Toeni ushirikiano kwa CAG na zingatieni taratibu za kufunga hoja. Ndugu washiriki, natambua kazi yangu hii leo ni kufungua kikao hiki. Najua mtajadiliana kwa undani zaidi, ikiwa ni pamoja na kupata fursa kuzijadili changamoto mbalimbali za kuboresha utendaji kazi kwenye sekta hii kulingana na azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuongeza tija katika kukusanya mapato na kudhibiti mianya ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Ndugu washiriki, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza kiongozi wenu ndugu Mohamed A. Mtonga, mkaguzi mkuu wa serikali wa ndani, kwa kustaafu utumishi wa umma. Ndugu Mohamed Mtonga ameacha somo kwenu kwa utendaji thabiti kwenye ngazi zote alizopitia. Mohamed, kipekee na kupongeza sana, maana mtumishi wa umma wanasema ukikutana na nyani yako njema kabisa. Ndugu Mohamed ameacha somo kwenu kwa utendaji thabiti kwenye ngazi zote alizopita. Ni vyema mkaiga mfano wake. Aidha, nawapongeza kwa uamuzi wenu wa kumwaga rasmi leo kupitia kikao hiki. Hongereni sana kwa upendo wa dhati mlionao, vinginevyo mngemwacha tu akaondoka. Baada ya kuyasema hayo, nitangaze kuwa kikao hiki cha kazi kimefunguliwa rasmi na watakia kikao chema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Asante, makofi mazito mengine. Asante sana, asante sana, asante sana.